Ni fahari ya utukufu wako mkuu. Huwasaidia kwa uungu wako wanadamu wenye hali ya kufa, lakini pia kutupatia dawa ya kutuponya tudhihirike kwa kufa kwenyewe na kuwaokoa waliopotea kutoka kule walikopotelea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akakushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake. Tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Bonaventura msimamizi wa
Wazee na wastaafu watakuwa na kikao baada ya misa hii. Kwa hiyo wanaombwa sana wazee na wastaafu waweze kukutana. Aidha, tunawatangazia pia kuwa vitenge vya sare ya parokia bado vinapatikana, vinauzwa hapo nje kwenye duka la WAWATA na ofisini kwa Joyce Buyobe. Kwa hiyo tujipatie vitenge hivi. Tusubiri mpaka siku ambayo tumesema kuna tukio la kiparokia basi tukutane watu walimbizana. Kwa vitenge hivi vipo, vinauzwa shilingi 30,000 tu, au unaweza ukatoa hata kipande. Kwa hiyo tujipatie vitenge hivi kwa sababu tutakuwa na matukio mengi ya kiparokia ambayo yanatuhitaji tuweze kuwa na sare ya kiparokia. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa naangalia katika misa hii tuna watoto wengi sana. Sasa tumeshatangaza mara nyingi kwamba watoto misa yao ni misa ya jioni. Misa ya watoto inaanza saa 10 kamili jioni. Na kinachosikitisha, watoto hawa tumekuja nao wazazi. Kwa hiyo wazazi ndio tunasababisha yote haya, kwa sababu tunakuja na watoto wetu, tunasijui ndio tunawapenda sana, lakini tunawaharibu. Watoto wana misa yao. Kwa hiyo tunaomba leo iwe ni mwisho. Kuanzia Dominika ijayo, watoto watakaofika misa ya kwanza, misa ya pili hii ambayo sio ya kwao, tutawarudisha pale mlangoni. Sasa tunaomba usije na mtoto wako kwenye misa hii ya wakubwa. Watoto waje kwenye misa yao ambayo ni saa 10 jioni. Naamini tunaelewana. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya 21 ya mwaka A wa Kanisa. Dominika ijayo Dominika ya 22 ya mwaka A wa Kanisa. Tunazishukuru jumuiya ambazo zimefanya usafi jana na ambazo zinasimamia misa za leo. Mungu awabariki sana. Jumuiya za zamu Dominika ijayo ni kama ifuatavyo: Mtakatifu Andrea Kagwa watasimamia misa ya kwanza, misa ya pili Amos Kibuka, misa ya tatu Atinas Gwanuka na misa ya nne ni Adolf Mkasi. Jumuiya zote hizi wafike Jumamosi saa 9 alasiri kwa ajili ya usafi. Na pia kuna mtu amesahau shajara yake wiki iliyopita, basi kama ulisahau shajara yako tuone, basi tuweze kukupatia shajara hiyo. Matoleo Dominika iliyopita, matoleo yote kwa misa ya kwanza na misa ya pili ni shilingi 6,377,600. Tunawashukuru sana wote ambao walitoa na Mwenyezi Mungu awabariki. Matoleo ya shukrani kwa Mungu kwa wiki hii, kanda ya Mtakatifu Filomena walikuwa na misa ya somo wa kanda yao, wametoa shilingi 250,000. Jumuiya ya Mtakatifu Bartolomeo walikuwa na misa ya somo wa jumuiya yao, wametoa shilingi 100,000. Jumuiya ya Mtakatifu Don Bosco wametoa shukrani kwa Mungu shilingi 50,000. Familia moja kutoka jumuiya ya Mtakatifu Josephine wanamshukuru Mungu kwa uponyaji wa watu wanne katika familia yao, wametoa shilingi 200,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa binti yake Maureen Benito kupata kazi serikalini, ametoa shilingi 20,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumwokoa na ajali, anazidi kuomba ulinzi wa Mungu, ametoa shilingi 50,000. Familia ya Bwana na Bibi Gladson Martin Ndibalema wanamshukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi wa malango ya uchumi na familia, wametoa shilingi 500,000. Bibi Monica Cassian Kibewa kutoka jumuiya ya Malaika Gabrieli anamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 100 ya kuzaliwa, ametoa shilingi 20,000. Wazazi wa watoto wa ubatizo wanamshukuru Mungu kwa watoto wao kuwa Wakristo wapya, wametoa shilingi 100,000. Gilbert Kuluba na mke wake Welu Mapinda wanamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 11 ya ndoa, wametoa shilingi 100,000. Jumla zimepatikana shilingi 1,390,000. Tunawashukuru sana wote ambao wametoa shukrani na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 8 kutakuwa na misa za somo wa kanda na jumuiya kama ifuatavyo: Kanda ya Mtakatifu Clara wa Asizi saa 10 jioni, Jumuiya ya Mtakatifu Ezekiel Moreno saa 10 jioni, Jumuiya ya Mtakatifu Ludovic saa 10 jioni na Jumuiya ya Mtakatifu Monica saa 1 asubuhi. Jumanne ya wiki hii tarehe 25 mwezi wa 8 ni Jumanne ya mwisho wa mwezi, na kama kawaida tutakuwa na misa ya wazee na wagonjwa itakayoanza saa 10:30 jioni. Wagonjwa waletwe kwenye misa hii na waamini wote tunaalikwa kushiriki. Dominika ijayo katika misa ya pili tutaagana rasmi na jumuiya 11 zinazohamia katika parokia ya Manabii. Jumuiya hizo ni jumuiya kutoka jumuiya zote za kanda ya Mwenye Heri John Scotus, jumuiya zote za kanda ya Mtakatifu Mathayo Mtume na Mwinjili, jumuiya zote za kanda ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili, jumuiya ya Mtakatifu Konrad B na Mtakatifu Yasinta Manispoti, zote kutoka kanda ya Watakatifu wa Francisco. Wanajumuiya wote hawa wafike misa ya pili siku hiyo. Tunawaomba sana wafike misa ya pili. Hawa ndugu zetu tumekaa nao vizuri kwa miaka yote, na kwa utaratibu tu wa kikanisa basi Akisikia nataka kusali kwenye reta kwetu kutufukuza, lakini basi zaka, mavuno na vitu vingine, huduma zote utakuwa unazipata kule katika parokia yetu mpya ya Mara Mbili. Tumsifu Yesu Kristo. Viongozi wa jumuiya ambazo bado hazijachukua bahasha za mavuno wafike ofisi ya halmashauri ya walei parokia kuchukua bahasha hizo. Tunawaomba sana. Naamini kuna wachache ambao bado hawajachukua bahasha. Tuchukue bahasha hizi, na bahasha hizi zinatolewa kwa kila muumini ambaye anatoa shukrani ya mavuno. Kwa mwaka mzima Mungu amekubariki vingi sana. Sasa ni wakati wa kumtolea Mungu shukrani yako ya mavuno. Kwa hiyo hatuzitoi kifamilia, ni kwa Mkristo mmoja mmoja ambaye Mungu amembariki, ana kipato, anataka amrudishie Mungu shukrani. Tunaomba sana tusiache kutoa shukrani ya mavuno kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Chukua bahasha yako, weka mavuno yako
Bwana